Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Hii ni Talent Sport. Asante wewe ambaye usha subscribe, lakini nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kuhabarisha habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende tu kuomba niazime macho na masikio kwa takribani dakika chache tu niweze kufahamisha kile ambacho tunacho. Instagram kule unaweza ukatufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV bwana. Kama ilivyokuwa kawaida kukuletea mkusanyiko wa habari zetu, basi tunaanzia pale Jangwani ambapo tunaambiwa sasa Yanga kwa beki huyu Simba wajipange. Ni kwamba beki wakati Mkenya Musa Mohamed amekiri kufanya mazungumzo na viongozi wa Yanga kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo kutokana na kumalizika kwa mkataba wake na Nkana ya Zambia. Musa ambaye ni nahodha wa Zambia lakini pia ni nahodha wa zamani wa Gor Mahia aliwahi kukipigia katika klabu ya KF Tirana ya nchini Albania kabla ya mwaka 2018 kujiunga na Nkana ya Zambia ambayo ilikuwa ikinolewa na Beston Chambeshi. Akizungumza na Champions Jumatano moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, beki huyo alisema kuwa ni kweli amefanya mazungumzo ya kujiunga na Yanga na atakuwa tayari kujiunga nao ikiwa mipango itakwenda sawa, huku akitoa angalizo kwa washambuliaji wa Simba John Bocco na Meddie Kagere kwa kuwa anawajua vizuri. Haya, bwana anasema Yanga kweli nimefanya nao mazungumzo kupitia wakala wangu, ndio aliongea nao kila kitu na wakala alinieleza walipofikia, ingawa mambo bado hayajawa sawa kwa sababu ya hili janga la corona. Anaendelea kusema kuwa naamini ninayo nafasi kubwa ya kujiunga na Yanga kwa sababu ni timu kubwa, halafu naijua vizuri, lakini hata mkataba wangu na Nkana unamalizika Juni mwaka huu, hivyo kwangu ni sawa, siwezi kuwaogopa Simba na wajua vizuri hasa washambuliaji wao Kagere na yule Bocco, wasitarajie urahisi ikiwa nitafanikiwa kuwepo Jangwani, alisema Mohamed ambaye anakipigia pale kwenye timu ya beki wakati wa Kenya kule Musa ambaye anakipigia Zambia, Nkana ya Zambia, sawa. Lakini kikubwa tu tuangalie kwamba nini ambacho kitaweza kutokea, na yeye anakuambia haogopi mchezaji yoyote pale Simba, anamjua Kagere, anamjua Bocco na wengineo wengi, kwa hiyo haitakuwa rahisi kwao. Haya bwana. Lakini pia GSM alisema kwamba mchezaji yoyote kwa sasa hivi wamerudi kwa kishindo, wakimhitaji mchezaji yoyote basi watahakikisha wanampata, hawamkosi na mambo yatakuwa sawa. Tuwasubirie tuangalie watafanikisha au la, lakini kubwa zaidi pia ni kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu wa corona, kwa sababu imekuwa ni kila sehemu, ni janga la dunia nzima, sio kwa Tanzania tu, Kenya, Uganda wala wapi, kila sehemu imekuwa ni hatari. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuchukua tahadhari. Ligi wakati zimesimamishwa, basi wachezaji hawa na hawa tumeona kule Real Madrid, Barcelona wakiruhusiwa kufanya mazoezi, lakini pia tunatarajia mengi. Lakini pia tunafahamu kwamba CAF imeweza kutoa siku 5 kwa ajili ya mashirikisho mbalimbali ya soka duniani ama ulimwenguni kuhakikisha kwamba wanatoa mustakabali mzima kwamba ligi zinaendelea au zifutwe. Talent Online TV tunahakikisha tunakusogezea kila kitu, basi ni vyema zaidi ukakaa na sisi kwa kuhakikisha kwamba unagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, kutana na notification itakusaidia zaidi kupata taarifa zetu zote. Asante, na niseme tu nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV, lakini pia Talent Media, Talent Sport. Asante na nikutakie mfungo mwema wa Ramadhan. Ramadhan Karim.